Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema kuhusu siku ya Arafa, saum yaum Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata ma qablaha wa sanata ma ba'daha. Saum ya siku ya Arafa nataraji kwa Mwenyezi Mungu kuwa itamuondoshea madhambi mja ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Yani hufutiwa mtu madhambi ya miaka miwili kwa kufunga siku ya Arafa. Hii ni kwa utukufu wa siku ya Arafa ambayo kwamba katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja kuwa ndo bora katika masiku ya dunia, ni bora katika masiku yote ya dunia kuwa ni siku ya Arafa. Na ametaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine ya Ibn Umar akiwaeleza maswahaba kuwa siku ya Arafa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe wote katika waja, man kana fi qalbihi mithqala dharratin min al-iman, ambaye kwamba katika moyo wake kuna chembe ndogo kabisa ya imani hupata msamaha ya Mwenyezi Mungu. Fasuila Ibn Umar, akaulizwa, linnasi jamia am li ahli Arafat, ni kwa watu wote au ni wale waliosimama kwenye Arafa peke yao? Akasema bal linnasi jamia, bal ni watu wote wamepewa msamaha kama huu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo bora ya siku, hakuna kama siku ya Arafa, kuwa ni siku Mwenyezi Mungu huteremsha rehema zake, ni siku Mwenyezi Mungu hupeana msamaha wake, ni siku Mwenyezi Mungu huleta maghfira kwa waja wake. Na asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Ahmad katika Musnad, khairu dua dua yaum Arafa, bora ya dua ni dua ya siku ya Arafa. Wa afdalu ma qultu ana wan nabiyina min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bora nilosema mimi na mitume waliokuja kabla yangu katika siku ya Arafa ni dua hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ndo bora ya dua anayoweza kusema mtu. Ama aweza kutoa dua ya aina nyingine yoyote, lakini hii ndo bora alikuwa akisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mitume kabla yake. Ni siku ya dua ya kujibiwa, ni siku Mwenyezi Mungu huwafurahikia waja. Tuhimizane, ni siku kubwa katika umma, bal ni siku hata Imam al-Albani katika Sahihi al-Jami asema ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alimkusanya Sayyidina Adam alayhi salatu wassalam, akapapasa kwenye mgongo wake na kutoa kizazi chake chote, akiwauliza alastu birabbikum qalu bala, wote tukajibu kumkubali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo Mola wetu. Ni siku hii tukufu ya Arafa. Kwa hivyo tuhimizane, utukufu wa siku hii usitupite, tufunge tupate fadhila ya siku kama hizi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil mu'minina wal mu'minat wa sallallahu wa sallama ala sayyidil awwalin wal akhirin Muhammadin al mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.